God who is connecting us together for a special purpose.
Ni Mungu ndiye anayetuunganisha kwa ajili ya makusudi ya kipekee.
We are not here for any other business.
Hatuko hapa kwa sababu ya biashara zingine.
The only business that brought us here to Mlolongo is to serve God.
Biashara ambayo tuleta huku Mlolongo ni kumtumikia Mungu.
There is no any other business besides that.
Hakuna biashara ingine kando na hiyo.
And that is why your calling is very heavy.
Na ndio maana wito wako ni mkuu.
Your being here is very heavy.
Kukua kwako hapa ni kwa muhimu.
You never know why God brought you to this place.
Huwezi jua ni kwa nini Mungu alikuleta mahali hapa.
You never know why you are here.
Huwezi jua ni kwa nini uko mahali hapa.
You never know why God connected us together to serve together.
Huwezi jua ni kwa nini Mungu alituunganisha pamoja tukaweza kutumika pamoja.
I also want you to understand one thing, that God never does mistakes.
Nataka pia ukaelewe kitu kimoja. Mungu yeye hafanyi makosa.
And sometimes things can happen in your life,
Wakati mwingine vitu vinaweza tendeka katika maisha yako
and you can blame God thinking that God has done a mistake.
na ukamlaumu Mungu kwamba amefanya makosa.
But I want to assure you, children of God, that God never does any mistake.
Lakini nataka kuambia ndugu watoto wa Mungu, Mungu hafanyi kosa lolote.
Whether things are working right, whether things are not working right, He remains the faithful forever.
Kama mambo yanaenda sawa, kama mambo hayaendi sawa, anabaki mwaminifu milele.
So it is just about us to learn some lessons on what is happening around us.
Ni sisi tu kwetu kusoma kitu kwa vitu ambavyo vinaendelea karibu na sisi.
Because everything that is happening, whether physically or spiritually, there is a lesson for us to learn in it
Chochote kinachofanyika, kiwe cha kimwili au cha kiroho, kuna funzo la kujifunza ndani yake ili tukasonge kwa hatua nyingine.
so that we can move to the next level. So there is nothing that happens by mistake.
Hakuna chochote kinachofanyika kimakosa.
Be encouraged, brothers and sisters, that a time has come again that we stand together as a church.
Na washauri ndugu na dada kwamba wakati umefika tena tusimame pamoja kama kanisa,
We stand together as a community of Christ to serve our master either in season or out of season.
tusimame pamoja kama mkutano, tukimtumikia Mungu wetu nje ya nyakati na pia kwenye nyakati.
We are speaking about forgiveness.
Tunazungumza kuhusu msamaha
And as I told you last time, I'm not leaving this subject soon.
na jinsi alivyosema wakati uliopita, hatawacha ujumbe huu hivi karibuni.
Why?
Kwa nini?
Because God is depositing this message heavily in my heart,
Maana Mungu ameweka ujumbe huu mzito kwenye moyo wake,
not just because for entertainment, but because of bringing deliverance and healing in the church of Mlolongo.
sio tu kwa kutumbuiza, ni kwa sababu ya kuleta uponyaji katika kanisa la Mlolongo.
And even the people you see them pass here on the road, they also have same problems.
Na hata wale watu naona wakipita barabarani wana shida hiyo hiyo,
And even the people hearing us in their houses, they also have the same problems.
na wale watu ambao wanatusikiza kutoka kwenye manyumba zao wana shida hiyo hiyo.
But we are here to declare this so that Mlolongo can be saved and that Mlolongo can be restored and the people of God can come back to Christ and serve Him
Tuko hapa kwa kutangaza hivi ili Mlolongo ikaweze kukombolewa, ili Mlolongo ikaweze kurejeshwa, na watu wa Mungu akaweze kumrejea Mungu na kumtumikia na kwa roho na ukweli.
in spirit and in truth. So last time I left here,
Wakati uliopita aliachia hapa, aliwapatia vipengele 7
I gave you 7 things that unforgiving spirit will do to you if you allow it.
kwamba roho ya kutosamehe itafanyika katika maisha yako hii kama utaruhusu.
So these things cannot just happen to you unless you permit them.
Vitu hivi haviwezi fanyika kwako, labda tu ukaweze
You have the permission to permit these things to happen or to refuse them.
unaweza kuruhusu vitu hivi ama kuvikataa.
You have power because God has saved you and has deposited great power potential in your heart.
Una nguvu, maana Mungu amekuokoa na ameweka nguvu kuu kwenye maisha yako.
So you can just decide and let them happen to you by yourself.
Unaweza kuruhusu tu vikaweze kutendeka kwa wewe mwenyewe,
But at the same time, you can refuse
na wakati tena katika wakati unaweza kataa na useme la kwa vitu hivi.
and say no to these things. So we must be ready to begin forgiving one another,
Tuwe tayari kusamehe kila mmoja wetu, tujisamehe sisi wenyewe, tuwasamehe wake zetu, tuwasamehe waume wetu, tuwasamehe watoto wetu, tuwasamehe majirani,
forgiving ourselves, forgiving our wives, forgiving our husbands, forgiving our children, forgiving our neighbors. Because without forgiveness, there is no heaven for us.
kwa sababu bila msamaha hakuna mbingu kwetu.
That one you must be assured.
Hiyo lazima ukuwe na uhakika.
Without forgiveness, just forget about heaven.
Bila msamaha, sahau kuhusu mbingu,
Speak about some other things
ongea kuhusu vitu vingine kama kuzimu.
like hell. Are we together?
Tuko pamoja.
But when you are ready to forgive,
Lakini kama uko tayari kusamehe,
Unforgiving spirit will deny you from receiving forgiveness from God.
Roho ya kutosamehe itakufanya
Will deny you from receiving forgiveness from God.
Itakufanya ukose kupata msamaha kutoka kwa Mungu.
Because God himself is saying this.
Maana Mungu mwenyewe anasema hivi,
When we forgive others, we are assured of being forgiven also.
tukiwasamehe wengine, Tuna uhakikisho wa kusamehewa pia na usipowasamehe wengine,
But when you don't forgive others, now forget about the forgiveness from God.
Sahau kuhusu kusamehewa na Mungu.
He will not do it.
Hatafanya hivyo.
So you must be ready to forgive one another.
Uwe tayari kumsamehe mwenzako.
This one is recorded in the book of Matthew,
Imeandikwa kwenye kitabu ya Mathayo
chapter number 6, verse 14.
6:14.
We will not read because we read that one last time.
Hatutasoma maana tulisoma wakati uliopita.
Number 2, unforgiving spirit can make you become a sinner.
Ya pili, Roho ya kutosamehe itakufanya uwe mwenye dhambi.
Because immediately you refuse forgiving one another,
Sababu ukikataa kumsamehe,
you automatically become a sinner.
Unakuwa mwenye dhambi.
Because anybody who is disobedient on God's command is a sinner.
Yeyote asiyetii mambo ya sheria ya Mungu, yeye ni mtenda dhambi.
And because God has commanded us to forgive.
Kwa sababu Mungu ametuamuru tusamehe.
So when we are refusing to forgive automatically, then we are becoming sinners by default.
Tukikataa kusamehe, Tunakuwa watenda dhambi kwa kukataa.
So some of us are sinners without knowing.
Wengine wetu tuko watenda dhambi
Because we are carrying this spirit of unforgiveness.
maana tumebeba hii roho ya kutosamehe.
Today refuse and reject this spirit in totality.
Leo kataa hii roho ambayo
We need to be free, children of God, even as we serve God.
Tunahitaji kuwa huru hata tunapomtumikia Mungu.
Why should we be in bondage of such a sin that we can be out of it?
Mbona tuwe chini ya, sorry.
Why should we be in bondage
Mbona tuwe wafungwa
and yet we can just be out of it?
Na tunaweza toka nje ya hiyo?
Why do you want to enslave yourself?
Mbona kujiweka chini ya hiyo?
Unajua wengine tunajiweka mateka ya bure tu and we blame the devil for nothing. Hata shetani mwenyewe anatushangaa anasema si wewe ndio umekataa kusamehe. So mimi niko wapi? So sometimes we enslave ourselves without knowing.
Wakati wengine tunajiweka chini pasipo kujua.
That one is written in the book of Proverbs number 28,
Iko katika kitabu ya Methali 28
verse 9.
9.
You will read that one because this one we spoke about it last time.
Tutajisomea maana tulizungumzia wakati uliopita.
Number 3, unforgiving spirit,
Ya tatu, roho ya kutosamehe ambayo ni ya shetani,
which is of the devil, will always send and take people to hell.
Itatuma watu kuzimu.
The spirit of unforgiving does not belong to God.
Roho ya kutosamehe siyo ya Mungu.
Because God forgave us all our sins when he sent his only begotten Son to die on the cross.
Maana Mungu alitusamehe alipomtuma mwanawe Yesu Kristo kutufilia msalabani.
And because he did it,
Kwa sababu alifanya,
we ought to do the same.
Tunapaswa kufanya hivyo hivyo.
Because we are following him as our role model.
Maana tunamfuata yeye kama kielelezo chetu.
So when you are not following him as our role model, then this one means you are following the evil one.
Usipomfuata kama yeye kama kielelezo, Hii inamaanisha kwamba wewe ni
You are following the evil one.
Unafuata yule mwovu.
Hey, so you need to change and begin following the right direction.
Lazima ubadilike Na ukafate njia iliyo sahihi.
Don't enslave yourself with this sin.
Wacha kujifunga na dhambi hizi.
You will not go anywhere.
Hautaenda popote.
It is also written in Revelation 21 verse 8.
Imeandikwa kwenye kitabu ya Ufunuo 21:8.
Revelation 21 verse 8.
Ufunuo 21:8.
And the same it is in Galatians number 5,
Na hata pia inapatikana kwenye Wagalatia 5
verse 19 to 21.
19 21.
So when you have time, kindly go through these books.
Ukiwa na wakati, pitia vitabu hivi.
You will be elevated to the next level.
Utainuliwa kwa kiwango kingine.
Number 4, unforgiving spirit can create a lot of enemies.
Roho ya kutosamehe inaweza kuleta isababisha maadui wengi.
So when you want to have great enemies surrounding you in this world,
Ukitaka kuwa na maadui wakuu ambao wanazunguka kwenye maisha yako ulimwenguni,
now allow yourself to walk with this spirit of unforgiveness.
Jiruhusu ukatembee na hii roho ya kutosamehe.
Imagine everybody will become your enemy.
Hebu fikiria, kila mtu atakuwa adui wako.
Everybody will become your enemy.
Kila mtu atakuwa adui wako.
Because each and everybody is doing mistakes every day.
Kwa sababu kila mmoja anafanya makosa kila wakati.
And you will be offended at all times.
Na pia utakosewa kila wakati.
You will lack friends.
Utakosa marafiki.
So everybody will Your enemy.
Kila mmoja atakuwa adui wako.
Whom will you pour salt now?
Utaomba nani chumvi sasa?
Whom will you pour sugar?
Utaomba nani sukari?
Because everybody is your enemy.
Kwa sababu kila mtu ni adui wako.
You don't greet them. You don't communicate with them.
Hauwasalamii, hauzungumzi na wao, hauwapigii simu, maana wote ni maadui.
You don't make a call to them. Because all of them are enemies. Now, which heaven are you going if everybody is your enemy?
Mbingu gani unaenda kama we kila mmoja ni maadui?
And I remember in heaven there are no enemies.
Nakumbuka mbinguni hakuna adui.
In heaven we are living as brothers and sisters and as angels.
Mbinguni tunaishi ndugu na dada na pia hata malaika.
So this spirit is denying you so many things.
Roho hii inakufanya ukaweze kukosa vitu vingi.
And that is why we are speaking about this matter very heavily.
Na ndio maana tunazungumzia kuhusu ujumbe huu kwa uzito,
So that people of God can change.
ili watu wa Mungu wakabadilike.
Unforgiving spirit can create a lot of enemies.
Roho ya kutosamehe inaweza kusababisha maadui wengi,
And these enemies will extend from one generation to another.
na uadui huu utaweza kuendelea kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
So this one is like a seed that we are planting.
Hii ni kama mbegu tunayoipanda,
And this one will affect our generation to come.
na hii itaathiri uzao wetu ambao unakuja.
Brothers and sisters, if you love yourself, you need to be out of this so that you can save your generation.
Ndugu na dada, ukijipenda, ondoka katika mambo haya ili ukaweza kuokoa kizazi chako.
But when you allow yourself to be enslaved in this curse,
Ukiruhusu kufungwa katika laana hizi,
believe me that all your generation will be under the same curse.
amini kwamba uzao wako wote utakuwa katika laana hii.
I don't want to be a bad parent who will cause my generation to die because of my sins.
Sitaki kuwa mzazi mbaya ambaye nitasababisha uzao wangu ukaweze kufa kwa sababu ya dhambi zangu.
If you love your generation and your children, then you ought to do good things so that you can save them.
Kama unapenda kizazi chako na watoto wako, ni vyema kufanya mambo mazuri ili ukaweze kuwaokoa.
So that even as you leave them, you leave them with blessings but not curses.
Hata unapowawacha, unawawacha na baraka, sio laana.
It is only an evil parent who will wish to leave his descendants with curses.
Ni mzazi tu mwovu ambaye atakusudia kuacha watoto wake na laana.
But as for you, a Christian and a child of God, we need to leave our children and our descendants with a good inheritance,
Wewe kama mwana wa Mungu na mtu wa Mungu, tunastahili kuacha watoto wetu na urithi mzuri
which is about prosperity,
ambayo ni kuendeleza,
which is about love, and which is about peace and forgiveness amongst ourselves.
ambayo ni upendo, ambayo ni amani, na hata kusamehe kwa kila mmoja wetu.
That is marriages.
Roho ya kutosamehe inaweza haribu ndoa.
Today, many marriages are broken.
Ndoa mingi leo zimevunjika.
As we speak today, many are crying.
Tunapoongea leo, waume wanalia.
Even tonight, many marriages are breaking.
Hata leo usiku ndoa mingi zinavunjika.
I'm telling you a fact.
Anasema ukweli,
Because no one is ready to forgive another.
maana hakuna yule ambaye yuko tayari kumsamehe mwingine,
Because each one sees himself very important.
sababu kila mmoja anajiona kuwa muhimu sana.
And when he sees his partner or her partner, he sees him or her as a demon.
Akiona mwenzake anamuona kama pepo.
Hey, sasa utaenda wapi? Bwana asifiwe sana. And I told you this, brothers and sisters.
Na alisema hii, ndugu na dada,
And allow me to repeat this once again.
mruhusu arudie tena.
There is nobody bad in this world.
Hakuna mtu mwanadamu yeyote ambaye ni mbaya katika ulimwengu huu.
Allow me repeat this again.
Mruhusu akarudie hili.
There is nobody bad in this world.
Hakuna mtu yeyote ambaye ni mbaya katika ulimwengu huu.
And I also said this.
Na pia alisema hivi,
If there be anybody who is bad,
na kama kunaye yeyote mtu mbaya ni wewe na mimi.
then it is you and me. Mbie jirani sasa. Na sijui kama wanasikia ile vitu nasema. Mnasikia kweli ile mambo mimi nasema or I'm just making noise? Niache mic nihubiri bila mic. Mnasikia kweli? Ile vitu nasema hapa mnasikia? Vizuri. Nimesema nini? Nimesema nini? Inua mkono tu nione wale wamesikia kile nasema. Unajua hii vitu? Unajua people are very funny. Can I tell you something? People are very funny.
Watu ni waajabu sana,
And the devil is a liar.
na shetani ni mwongo.
You know, you might be looking at me like this, following me with your eyes as I move, and you are hearing nothing.
Unaweza kuwa unamtazama hivi ukimfuata na macho yako akisonga, na hausikii kitu,
In fact, you are back in the kitchen, cooking chapati and watching football.
na hata kwanza uko kule jikoni ukiangalia mpira ukikula chapati, lakini macho yako yako yanamfuata,
But your eyes are on me moving like this. But receiving nothing, totally nothing.
lakini haupati chochote.
That one I know.
Hiyo anajua.
Kwa hivyo inua mkono kama ulikuwa umesikia kile, because usipoinua ninakuchagua wewe sasa useme. Wacha nianze na rafiki yangu Cindy, mambo. Bwana asifiwe sana. Hujachukua mic yako na nilisema ukikaa hapo na kana. Oh. Pigia Cindy makofi Nyongesa. Pigia Cindy makofi. Amekaa nayo. Thank you. Na usije ukasahau siku nyingine, sawa? Ukifika unakaa nayo hapo. Sawa sawa? Sasa tueleze nilikuwa nasema nini? Hata amesimama amesema ngoja kwanza nisimame ndio niseme vizuri.
There's nobody bad in the world.
Uko na mic? Hiyo mic inaongea.
Pastor amesema there is nobody bad in the world.
Pastor amesema There is nobody bad in the world.
And if there is somebody bad in the world,
And if there be anybody who is bad here on the world, Then it is you and me.
it's you and me.
Hebu mpigie makofi. Yaani alishika vizuri sana. Napenda hiyo. That's very good. Na uendelee kukamata namna hiyo. Sawa sawa. Ushike hiyo kabisa. Cynthia, mambo. Unaona rafiki yako vile ameshika. Pia umeshika hivyo. So next time nakuja kwako, sawa? Wonderful. The person you are thinking is bad,
Mtu unayemdhania kwamba ni mbaya,
it is you who is bad on him.
Ni wewe ndiye uliye mbaya kwake.
Hiyo ameipata vizuri. The one whom you think is not a good person,
Yule ambaye unadhania kwamba si mtu mzuri,
it is you who is bad on that person.
Ni wewe ndiye uliye mbaya kwake.
Because this one begins with your attitude.
Maana hii inaanza na hisia zako.
When your attitude begins to doubt me,
Hisia zako zinapoanza kuwa na shaka,
your attitude, when it begins to doubt me,
hisia zako zikianza kuwa na shaka kwako,
you begin digging boundaries.
Unaanza kuweka mpaka.
You begin digging boundaries.
Unaanza kuweka mpaka.
Today, even as we are speaking, there could be a very big boundary between Nyongesa and Caro, and we don't know.
Hata leo tunapoongea, Kunaweza kuwa na mpaka mkubwa kati ya ndugu Nyongesa na dada yetu.
I can preach very well with our sister Josephine,
Tunaweza hubiri vizuri na mchungaji,
and yet we have a great boundary here.
Na kumbe kuna mpaka katikati yetu.
Many people are hypocrites.
Wengi ni wale watu wa kujifanya, Hawaongei ukweli,
They don't speak the truth. And some of us speak just with mouths.
Na wengine wetu tunaongea tu na mdomo, Lakini ndani ya mioyo zetu tuko tofauti.
And yet in our hearts we are quite different. Did you know that?
Unajua simu inaweza vunjika,
And even family ties can just break.
Na hata yale maunganisho ya familia inaweza vunjika.
In each and every family there are what we call family ties.
Unajua, katika kila familia kuna ile kitu ambacho tunaita muungamano wa familia.
In every family there is what we call family secrets.
Katika kila familia kuna siri za familia.
So when there is no forgiveness,
Pale ambapo hapako na msamaha,
one day one of you will just stand up and begin telling your neighbors all your secrets.
Wakati mmoja mtu atasimama na kuanza kusema siri zenu zote.
Hamjaona hiyo? Mjaona hiyo? Mmoja amechokozwa tu sasa na ameamuka na ameanza kutangazia majirani, hata huyu wangu anakaanga tu hivi, anakaanga tu hivi. Kwa vile amekasirika hawezi kukusamehe. Sasa zile siri zote mlikuwa mmeficha ametangaza. And now that one inafanyika kwa sababu ya hasira na haileti tulizo, because hasira ya mwanadamu haiwezi fanya mapenzi ya Mungu. Hujasoma hiyo? Bwana asifiwe sana. So we need to be very careful, brothers and sisters,
Tunahitaji kuwa makini sana ndugu na dada,
because this spirit has destroyed many.
Maana roho hii imeharibu wengi.
That one is written in the book of Ephesians number 4 verse 32.
Inapatikana kwenye kitabu ya Waefeso 34:32.
Ephesians number 4 verse 32.
Waefeso 4:32.
Number 6.
Ya sita,
Unforgiving spirit is poison.
Roho ya kutosamehe ni sumu.
It creates hatred,
Inasababisha uadui,
wrath,
inasababisha hasira Na hata pia kuchanganyikiwa.
hasira, and frustrations. That spirit is like a poison.
Roho hiyo ni kama sumu.
Wangapi wako na sumu? Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni sumu inaweza ua mtu. Mnajua hivyo? That spirit is very bad. It can kill somebody.
Roho hiyo ni mbaya sana, inaweza ua mtu.
One time I asked a question.
Wakati mmoja aliuliza swali,
Nani amewahi ua mtu?
Watu wakaweka mikono chini. So because watu wanafikiri kuua mtu ni kuchukua tu bunduki na risasi pup, ama kuchukua panga na kukata mtu. Sio tu hiyo. Unaweza ua mtu na neno moja tu. Neno moja tu peke yake inaweza ua huyo mtu kabisa completely spiritually na hata physically mwili ifuate. Unajua hivi? Unajua hivi? Just a word, one word can finish somebody.
Neno moja tu linaweza maliza mtu.
So you need to be very careful.
Lazima uwe makini.
This spirit is so bad.
Hii roho ni mbaya sana.
And when we are not very careful, it will destroy so many things.
Tusipokuwa makini, itaharibu vitu vingi.
And number 7, I said this.
Ya saba akasema hivi,
Unforgiving spirit can enslave people and make them do what they are not supposed to do.
roho ya kutosamehe inaweza kufunga watu na wakafanya kile kitu ambacho hawakustahili kukifanya.
Paul says something very funny.
Paulo alisema kitu cha ajabu kwamba kile ambacho sitaki kukifanya najikuta nakifanya.
That what I don't want to do, I find myself doing them. Hey, look at that.
Hebu angalia hiyo.
What you don't want to do,
Kile ambacho hutaki kufanya unajikuta unakifanya.
you find yourself doing it. What you don't want to eat, you find yourself eating it.
Kile ambacho hutaki kukula unajikuta unakula.
The places you don't want to go, you find yourself there.
Mahali ambapo hutaki kwenda unajikuta uko pale.
What is wrong?
Ni nini mbaya?
This spirit can enslave you, and it can make you do the things you never wanted to do.
Roho hii inaweza kukubeba ukajikuta unafanya vitu ambavyo haukutaka kuvifanya.
Haven't you seen even on the televisions?
Hujaona hata kwenye runinga
Somebody has done something very terrible,
mtu amefanya kitu kiovu,
but he's seeking forgiveness. He's saying, I don't know what happened.
lakini anatafuta msamaha, anasema sijui nini kilifanyika.
So this one means he was out of his sense.
Hii inamaanisha kwamba alikuwa ametoka nje ya akili yake.
There is another spirit that was working inside him or her.
Kulikuwa na roho nyingine ambayo ilikuwa ikitenda kazi ndani mwake.
So what I'm saying is this.
Kile anachosema ni hiki:
There is nobody who is bad on this world.
hakuna mtu mbaya kwenye ulimwengu huu.
The reason why people are bad is the spirit that is working inside of them.
Sababu watu wanakuwa wabaya ni ile roho ambayo inatenda kazi ndani mwao.
That is what is making these people look somehow bad.
Hii ndio inafanya watu hawa kuwa wabaya.
If we had known this earlier, then we could not have enemies among us.
Tungelijua hii mapema, hatungekuwa na maadui katikati yetu.
Because we could go on our knees and deal with these spirits that are disturbing our friends.
Tungeenda kwenye magoti na kuweza kuomba kutoa hizi mapepo yanayosumbua watu hawa.
And when we are done with these spirits, the people who seem to be bad will automatically change to be good because this spirit is defeated.
Na tunapokabiliana na hii roho, wale watu ambao wanaonekana kuwa wabaya watabadilika, maana hii roho imeshindwa.
Because we are not fighting physically.
Maana hatupigani kimwili.
When you want to fight successfully as a Christian,
Ukitaka kuanguka vizuri kama Mkristo, pigana kimwili, utaanguka.
now fight physically. You will fail. But when you fight spiritually, God will enable you to succeed.
Ukipigana kiroho, Mungu atakufanya ufaulu, na mapepo haya yatapotea,
And all these demons will disappear. And the spirit of peace will dwell among us.
na roho ya utulivu itakuwa ndani mwetu.
That is so powerful.
Hiyo ni ya muhimu sana.
And that one we talked about them last time.
Hiyo tulizungumzia wakati uliopita.
I just wanted to go back into it so that you can now come close to me,
Alitaka tu kuirudia ili ukaweze kuja karibu, ili tukaweze kusonga pamoja.
so that we can now move together. Allow me begin my subject today.
Mruhusu akaanze ujumbe wake leo.
How can you detect that you have this spirit of unforgiveness?
Unaweza juaje kwamba uko na hii roho ya kutosamehe?
Under a subject, detecting the spirit of unforgiveness.
Chini ya ujumbe kujua kama uko na hii roho ya kutosamehe.
Because some of us might have this spirit and they don't know.
Wengine wetu wanaweza kuwa na hii roho hawajui.
Now today, allow me reveal this to you.
Mruhusu akawaambie hii kwenu.
Because you know when I speak about such a things,
Unajua anapoongea kuhusu mambo haya,
and sometimes you don't understand when you have the same spirit or not.
na wakati mwingine ukaweza
You fail to understand if you have this spirit or not.
ukose kuelewa kama una hii roho ama la.
Because you know when you want to deal with something,
Ukitaka kufanya kitu,
you need to deal with something that you know. Now, the younger son
yule kijana mdogo
understood something that the elder son could not understand at that time.
alielewa kitu ambacho ndugu yake mkubwa hakukielewa wakati ule.
That is why when you are here, my brother, my sister,
Na ndio maana ukiwa hapa ndugu yangu, dada yangu,
I want you to understand some things here.
nataka uelewe kitu hapa.
Because you can become a prodigal son without knowing.
Unaweza kuwa mwana mpotevu pasipo kujua.
And what does the Bible say in the book of Galatians?
Biblia inasema nini kwenye kitabu ya Wagalatia?
That are here when he is still a child. Mrithi.
Mrithi akiwa bado
He's not different from a slave.
Hayuko tofauti
Haven't you read that?
Haujasoma hiyo?
So you can be a heir today.
Unaweza kuwa mrithi leo.
And because you think like a child, you become a slave forever.
Sababu wafikiria kama mtoto, Unabaki.
But today we are destroying this spirit of slavery so that you can come back to understand yourself better
Leo tunaharibu tukaweza kujielewa vizuri
and know the plans that God has upon your life.
Na ujue mipango ambayo Mungu ako nayo kwenye maisha yako.
Unaweza mtuma Joy alete huyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sorry, hiyo ilikuwa ni yetu tu. Amen. Are we together? So, these are two sons.
Hawa ni wana wawili.
So the younger son
Kijana mdogo
had understood something here.
Alielewa kitu hapa.
Because he knew what his father had.
Alijua kile kitu ambacho baba yake alikuwa nacho.
All the possessions that his father had.
Ile mali baba yake alikuwa nayo.
And he knew what belongs to him as an individual.
Na alijua kile kilicho chake kama yeye mwenyewe.
The problem of Christians today, we are serving God in ignorance.
Shida ya Wakristo, tunamwabudu Mungu.
We never know what God has for us.
Hatujui Mungu ako na nini kwetu.
We are chasing the wind.
Tunafukuza upepo.
Ungejua hii, hata kuingia kwako ibada Jumapili, haungeingia hii masaa unakuja. Mumesikia kweli? Mumesikia kweli? Sidhani. Sasa mniambie nimesema nini kabla niseme hii point ya mwisho. Nitaenda tu pole pole because mimi sitaki ku waste time hapa. Mtaniambia nimesema nini. Wacha nianze na huyu keyboardist wetu. Mambo? Uko mzima? Karibu sana. Umesikia kile nimesema kweli? Yeye ako faithful. Yeye ako faithful. Amesema, "Pastor, hiyo imepita." My friend Doris, sasa umesikia kile nimesema? Aha, ako faithful. Amesema, "Pastor, hiyo imeenda na upepo." Hiyo sikusikia. Wacha niende kwa rafiki yangu hapa, ananileteanga lunch. Mambo? Uko mzima? Wonderful. Umesikia kile nimesema kweli? Very faithful. Si mnaona sasa? Si mnaona? Very faithful. Hiyo imepita yote. Akwinata, mambo? Wonderful. Asante sana. Umesikia kile nimesema kweli? Imepita. Si mnaona sasa? Si mnaona hii maneno sasa? Bwana asifiwe sana. Nani alisikia kile nilisema? Inua mkono juu. Kama ulisikia kile nilisema, inua mkono juu. My brother Soita, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor alisema kwamba yeye hayuko hapa kufukuzana na upepo.
Yes.
Na anasema kwamba hayuko hapa kumaliza wakati.
Yes.
Kwa sababu kuna Wakristo wengi tunafukuza upepo. Tunafukuza upepo. Na kama tungelijua kile kitu ambacho tunakifanya, haya hata masaa yenye tunakuja ibada hatungekuwa tunakuja hayo masaa.
That is what I said exactly. Mpigie makofi mazuri. Sasa wacha niilete hivi ndio uelewe kile najaribu kusema. Na mimi nataka nikuse, ukijua hii, mtu wa Mungu, ukijua hii, maisha yako inabadilika automatically. Ukijua ile kitu nataka kusema, sijui niseme kwa lugha gani ndio msikie kitu. Nikisema kwa Kibukusu mtashika kweli? Sasa amesema hiyo ndio itaenda kabisa. Hakuna sasa mtu atashika. Sasa wacha hii niseme kwa Kiswahili pole pole kabla nirudi kwa lugha ya wenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nataka nianzie hapa. Kuna hii msemo ya mtu ambaye alikuwa anachimba dhahabu. Nataka kusema polepole kabisa because hiyo ikakupita then hata hakuna kitu nimefundisha. Because hii inakubadilisha ikiwa utaelewa vile mimi ninaipata. Kuna vitu utawacha na kuna njia utashika kuanzia hii dakika. Kuna hii msemo ya mtu alikuwa anachimba dhahabu. Mumesikia hiyo msemo? Sasa akachimba, na unajua dhahabu kuifikia si rahisi. Si mnaona hata huku upande za Western na kwingine watu wanachimba, wengine mpaka nini, mashimo inawafunikia hapo, wanakufa hapo. Muone hiyo vitu kwa runinga? Mnaona? Mnaangalianga runinga kweli ama nyinyi ni Afro Cinema Continuous yote? TikTok.
Imeharibu kabisa mpaka hata sasa news hamuoni. Imepotelea Facebook na WhatsApp. Ni sawa tu. Ni haki yako. Lakini wakati mwingine angalia news. Iko siku watasema maandamano imeshika, magari hakuna, na wewe umebeba bag unaenda, wanakuchapa huko kwa barabara na kunyang'anya mpaka simu. Hukujua. Tuko pamoja? So wakati mwingine angalia news kidogo, ujue iko vipi ukiamuka. Bwana asifiwe sana. Usiende tu TikTok na hii vitu inachekesha watu, watu wana dance dance na wamevaa vitu ya ajabu ajabu peke yake. Wacha hizo vitu. Bwana asifiwe sana. So hii mtu amechimba dhahabu na kabla hajafikia ana lose hope, anachoka. Hata hii kitu hata hapa ni kama nilidanganywa, hii shamba hii hakuna. Unaona? Nilidanganywa tu, hii kitu nimechimba sana, ingekuwa hapa ningekuwa nishapata. So the man decides to leave that land and he goes to buy another land. Na huko anaanza kuchimba tena. So this person who came, mwenye alinunua hii, akaja akaangalia huyu mahali alichimba, akasema, "Ai, na alikuwa amejaribu sana. Should I continue doing the same? Nione tu." Hakuchimba hata mita 1, akaifikia ile dhahabu. Unasikia kweli? Josephine, rudia kile nimesema.
Umesikia kweli?
Na doubt.
Mchungaji anasema kwamba kulikuwa na mtu alinunua shamba, na katika hiyo shamba akaanza kuchimba dhahabu. Alipokuwa anachimba, alikuwa amechimba, akachimba, akafika mahali akasema, "Ah, hii kweli iko kweli." Akaamua kuachana nayo, akanunua shamba lingine mahali pengine. Sasa katika hiyo shamba alikuwa amewacha, kuna mtu alikuja akalinunua. Na aliponunua akasema, "Na huyu mtu alikuwa anajaribu kuchimba nini hapa? Niendelee kuchimba ama niache?" Akaamua kuendelea. Hata hakuchimba sana, lakini akaipata.
Pigie makofi mazuri. Amesema vizuri. Exactly what I said. Kuna watu hapa naanza kuwapenda sana because wanashika kabisa kile nasema. Mimi nataka ushike. Bwana asifiwe sana. Do you know what that one means in Christianity today?
Unajua inamaanisha nini kwa Ukristo leo?
Do you know what it means?
Unajua inamaanisha nini?
In our Christianity today.
Kwa Ukristo wetu leo.
Now that is what I want you to know. Because when you know that, you will change it.
ukijua hilo,
You will change completely.
Utabadilika kabisa.
What does that mean in our Christianity today?
Hiyo inamaanisha nini kwa Ukristo wetu leo?
Inua mkono. What does that mean in our Christianity today?
Hiyo inamaanisha nini kwa Ukristo wetu leo?
Sisi wote ni watumishi wa Mungu. Hii natarajia kuona kila mtu mkono iko juu. What does that mean in our Christianity today? Inua mkono juu. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Cindy, hii yako inaanzia mbali sana. Inaanza huko. Watu wanapeleka huko na inaanzia hapa. Sawa tu, nimeihesabu. Mwingine? What does this mean? Nyongeza, acha nianze na wewe.
Inamaanisha katika Ukristo usipoteze tumaini kwa maisha ya wokovu, hasa kumtafuta Yesu.
Usipoteze tumaini kwa maisha ya wokovu, hasa ukimtafuta Yesu. Umemaliza? Lakini kuna kitu umeanza, hujamaliza kabisa. Utamalizia. Si ulianza chini hivi sasa, sema kitu. Ulianza chini, niliona mkono ilikuwa inaanzia kule kwanza ndio ikuje. Sasa sema kitu.
Praise God.
Amen.
According to me, vile nimeelewa, you should never give up first, be persistent. Then the art of, kama hiyo yenye anasema alinunua hapa akatoka akaenda huko, hiyo tabia ya kubadilisha badilisha makanisa.
Yaani mimi niliweza kuelewa kwamba kama Wakristo, unajua hauwezi kuwa Mkristo mwenye hauamini ama haujaamini kuwekeza katika maombi. Na mara mingi sana wakati mwingine kuna maybe jambo unaweza kuwa uko nalo, umekuwa unaliombea. Na umeanza, umeomba mwaka wa kwanza, umeomba mwaka wa pili, umeomba mwaka wa tatu. Na ufike mahali kana kwamba unaona kwamba lile jambo ambalo umekuwa ukiliombea hauoni likikuwa manifested.
So mimi ninajifundisha kwamba si vizuri kuacha kuendelea. Ama kuna mambo pia ambayo tumekuwa tunayafuatilia. Si vizuri kukata tamaa. Kwa sababu hapo mahali ambapo unaachia, maybe hapo ndipo Mungu alikuwa ako karibu kutaka kujibu maombi yako.
Pigie makofi mazuri. Asante sana, asante sana. Nilikuwa nimeona pia mkono pale. Ehe, asante sana. That's so powerful, Brother Soita. Ehe. Uko na mic hapo kweli? Ehe. Mtandao, mtandao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi mwenyewe nina katika hiyo ufahamu, kwangu mimi naona ni kana kwamba mimi kama Mkristo, wakati tunamtumikia Mungu na kuna hoja ambazo pengine umeweka mbele ya Mungu akutendee, kama Mkristo lazima tukuwe watu wa kuvumilia ili tusiweze kupoteza, kwa sababu tusipovumilia tufike mwisho ambao Mungu anataka tufikie kwa maombi, unaweza choka kwa njia uache, na upate mtu mwingine akikuja pale pale ulipo tu, unaendelea, kwa sababu kuna watu wengi wanapoingia kanisani pia wanasikiza ni nini hiki ambacho huyu mwenzangu anajaribu kutafuta na mimi nitafute. Sasa wakati wewe una give up, unasema sasa umechoka, unaacha, unaanza kufifia, kufifia. Na huyu mwenye amekuja nyuma yako, yeye ametia bidii. Unapata sasa huyu anapata kile ambacho wewe ulikuwa unatafuta, na wewe sasa unafanya nini? Unapoteza.
Wonderful. Pigie makofi mazuri. Asante sana. That's very good. Nani mwingine ambaye alikuwa ameinua mkono sijamuona? Nilikuwa na mkono yote hapa kweli. Judy, mambo. Karibu sana. Niliona mkono mwingine ambaye nimesahau nani? Okay. Kumbe sikuwa nimeona vibaya sana. Wewe unaweza tu sema ukiwa peke yako, tutakuruhusu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi jinsi nimeielewa
vile ambavyo ameelewa.
Katika hali ya wokovu, kuna wengi tunaanza kiroho, tunaanza vizuri, tunaendelea. Alafu tunapofika mahali, maybe niliomba Mungu anibariki kazi, nimeenda mwaka wa kwanza sijapata, wa pili sijapata, nafika mahali nasema, hata hii kanisa maybe hawaombi, naachana nayo, naenda kutafuta ingine. So inamaanisha katika wokovu tuwe watu wa kuvumilia na kumtazamia Mungu. Maana yeye ndiye anayejua siku yako ya kubarikiwa. Hivyo ndivyo naelewa.
Asante sana. Mjipigie makofi nyinyi wote, maana mmejibu vizuri sana. All these answers are right.
Majibu haya yote yako sahihi.
And you know, when I want to know that you have the gift of the Holy Spirit,
Na unajua, akitaka kujua kwamba una ile kipawa cha Roho Mtakatifu,
one of the fruits of the Holy Spirit ndio hii tutazungumzia. So when you learn this, ninapokuangalia najua huyu neema itoshe. Ukikosa uvumilivu, then hii gift ya Roho wa Mungu haiko kwako. Because one of the fruits yake ndio hiyo, uvumilivu.
Tunda mojawapo ni uvumilivu.
Na Wakristo siku hizi kuvumilia hakuna. Wao wanataka vitu inafanyika kama katuni kwa runinga. Hiyo ndio problem. Na ndio maana watu wengi wamepotea. What I was saying is this.
Kile alikuwa akisema ni hiki.
Understand this very well.
Elewa hii vizuri.
This man akachimba kidogo na akawacha. I think nitaandika hiyo nikuje niweke hapa. Ile kitu ya prayer ya push. Nasema pray until something happens. Nitaandika hiyo kubwa nikuje niweke hapa. What does that mean? Ukimaliza kuomba, you have to begin again. Na haujaruhusiwa kuacha until ile ulikuwa unatafuta umeipata. That is what we call persistence prayers. Persistence prayers open doors.
Maombi, persistence. Persistence ni nini kwa Kiswahili?
Maombi ya kuendelea.
Persistence prayers opens doors.
Kusisitiza.
So,
maombi ya kusisitiza inafungua milango.
You are about to get it.
Uko karibu kuipata.
You are about to get it.
Uko karibu kuipata.
But you are just giving up.
Lakini sasa unaanza kufa.
Kukata tamaa. You are just giving up.
Unaanza kukata tamaa.
And you know very well that immediately you give up, you give room to the devil.
Na unajua tu vizuri kwamba unapokata tamaa, unampatia shetani
nafasi. Anytime you give up,
wakati wowote unapokata
the devil takes control of your life.
Shetani hushika maisha yako.
And when the devil takes control of your life,
shetani anapochukua ushukani wa maisha yako, Unaanza kurudi chini.
you begin falling down. So you lose this.
Unakosa hii.
Kule ulienda kununua, you also lose it.
Hata kule ambako ulienda kununua unakosa.
Somebody just comes on this uliacha.
Mtu anakuja tu pale ambapo uliwachia.
Na anapata ile ambayo wewe ulikuwa unatafuta. Kwa hivyo nataka umtumikie Mungu ukiwa na vision. Ukitumikia Mungu bila vision umepotea. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anafanya business bila maono. Hakuna. Hakuna mtu anafanya biashara ambaye hataki kupata faida. Iko? Iko. Iko mtu anataka kufanya biashara ya kufanya hasara? Iko? Hasara inakupatanga tu bahati mbaya kama hujajipanga. Lakini kila mtu anajaribu kabisa ahakikishe amepata faida. Ungeelewa ile faida ambayo Kristo amekuandalia katika ministry kama hii na katika safari hii ya wokovu, ungelimpenda Mungu na ungebadilisha vitu nyingi sana. Hata masaa ya kuingia church ingebadilika. Hiyo pastor angekuwa anazungumzia, "Mnakuja mmechelewa, mnakuja," angeimba hiyo because you already understand. Lakini kwa vile hujui, wacha tu pastor aimbe mpaka utakapoelewa. And the younger one understood
Yule kijana mdogo alielewa.
His possession.
Alielewa urithi wake.
And he went direct to the father.
Na akamwendea baba yake moja kwa moja.
Told the father, "Give me what belongs to me."
Na akamwambia babake, "Nipe kile ambacho ni changu."
The father had some problems.
Babake alikuwa na shida moja.
Because he understood that this is just a younger boy.
Alielewa kwamba huyu ni kijana mdogo.
Although this one belongs to him,
ingawaje hii ni yake,
but he's still young.
Lakini bado yu mdogo.
The younger man persisted.
Kijana huyu mdogo alisisitiza.
The father was not ready to give him at that time.
Baba yake hakukuwa tayari kumpa wakati huo.
But because of persistence,
sababu ya kusisitiza,
so the father gave it out.
Babake akampa.
The young man becomes prodigal.
Kijana huyu akakuwa mpotevu.
Because of how he used this.
Kwa jinsi alivyoitumia.
Because some of us,
maana wengine wetu,
when we get that money we want,
tunapopata zile pesa ambazo Hatuji kanisani.
we will not come to church. Prodigal sons.
Mnakuwa wana mpotevu.
You only come to church when you want a miracle.
Unakuja kanisani tu ukihitaji muujiza.
But once you get the miracle, you become a prodigal son.
ukipata muujiza, Unakuwa mwana mpotevu.
And that is why you are limiting yourself to receive greater miracles.
Na ndio maana unazuia kupata miujiza
because of the spirit of the prodigal son.
Kwa sababu ya roho ya mwana mpotevu.
And remember, the God we are serving is the Alpha and the Omega.
Na kumbuka, mtu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa mwanzo na mwisho.
Who sees the end from the beginning.
Anayeona mwisho kutokea mwanzo.
He knows directly how we will behave tomorrow after receiving what you want today.
Anajua vile utakavyokuwa kesho akikupa leo.
So that one could be a limitation in your life.
Hiyo inaweza kuwa kizuizi kwenye maisha yako.
Because you cannot lie to him.
Huwezi mdanganya.
He understands you better than you do to yourself.
Anakuelewa vizuri zaidi ya jinsi unavyojijua.
No wonder you are limiting yourself.
Na ndio maana
You will not grow and continue very far.
Huwezi endelea na kusonga mbele.
Because he understands your minds.
Anaelewa mawazo yako.
So don't limit yourself.
Usijipe kipimo.
Don't limit yourself.
Usijipatie kipimo.
Allow God to grow you.
Mruhusu Mungu akukuishe.
If you allow God to grow you, you will go far.
Ukimruhusu Mungu akaweze kukuisha, utasonga mbali.
But if you limit yourself thinking you know better,
Ukijipa kipimo ukafikiria kwamba uko sawa,
then God will leave you.
Mungu atakuacha.
You will struggle alone.
Utang'ang'ana zaidi.
And at the end of the day, you will fail.
Siku inapoisha utakuwa umeanguka.
Detecting the spirit of unforgiveness.
Kutambua roho ya kutosamehe.
Number one, unforgiving heart is never happy.
Ya kwanza, Roho ya kutosamehe haina furaha.
The spirit of unforgiving is never happy.
Roho ya kutosamehe haina furaha.
Uliza jirani, are you happy? Ama hii roho uko nayo? Nikuwekee mkono niifukuze, mwambie. Uliza jirani, are you happy? Because you might be having this spirit with you and yet we are seated here. Tunaongea juu ya hii na wewe uko tu nayo na umekaa naye hapa. Bwana asifiwe sana. Unforgiving spirit is never happy.
Roho ya kutosamehe haina furaha.
Now look at the attitude of the elder son.
Hebu angalia ile tabia ya kijana.
Luke 15 number 25 to 28. Soma.
Luka 15.
25.
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja, akamuuliza mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja, na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Unaona hiyo maneno? So, you know, this young man was as if he was dead.
Unajua kijana huyu ni kama alikuwa amekufa.
In fact, to his father, he was dead.
Kwa baba yake alikuwa amekufa.
To his father, he was lost completely.
Kwa baba yake alikuwa amepotea kabisa.
So coming back was a miracle.
Kurudi kwake kulikuwa miujiza.
And that was a miracle to the whole community.
Na ilikuwa ni miujiza kwa jamii yote mzima.
Because somebody was lost for years.
Kwa sababu mtu alikuwa amepotea kwa miaka.
And now this person has come back.
Sasa amerudi.
We need to celebrate.
Tunahitaji kusherekea.
We need to eat.
Tunahitaji kula.
We need to praise God together.
Tunahitaji kumuinua Mungu pamoja.
But the person with this spirit is never happy with these things.
Lakini mtu aliye na roho hii,
The Bible tells us that when the younger man came back,
Biblia inasema kwamba kijana huyu aliporudi,
his older brother was in the field,
ndugu yake mkubwa alikuwa shambani, Akifanya kazi zake huko.
doing his great works there. So coming back slowly, he noticed something unusual that was not there when he left.
Kurudi kukuja polepole, Aligundua kitu cha ajabu ambacho hakikukuwepo alipotoka.
He heard people dancing, people singing joyfully.
Alisikia watu Wakiimba, wakifurahia.
So he asked one of the friends on the way,
Akauliza mmojawapo wa watu kwa njia, Ni nini kinatendeka nyumbani?
"And what is happening again at home? I never left anything there."
Sikuacha chochote.
And there were no plans of visitors or something of the kind.
Na hakukuwa na mipango yoyote ya wageni.
So what is happening at home?
Ni nini inafanyika nyumbani?
So this person told him, that your younger brother who was lost,
Mtu huyu akamwambia, yule ndugu yako mdogo aliyekuwa amepotea,
who took his belongings and went, squandered with the prostitutes, now he has come back.
aliyechukua mali yake na kuenda, akaenda kuiharibu na huko, Amerudi sasa.
And the father has done something very great.
Baba yake sasa amefanya kitu kikubwa.
Slaughtered to him that younger calf.
Amemchinjia yule Ndama.
Ndama. And now people are celebrating.
Sasa watu wanasherekea.
The Bible says that that younger man was very angry.
Biblia inasema kwamba kijana huyu alikasirika.
And in fact, he Never joined people in the celebration.
Hakuingia kwenye sherehe hiyo.
Passed there slowly and went into his house.
Alipita polepole na kuingia kwenye chumba chake.
He was never happy with that.
Hakufurahia na hiyo.
So when you are a kind of a person who is not happy when other people are succeeding,
Ukikuwa mtu usiyefurahia watu wengine wanapofaulu, Wewe sio Mkristo kamili.
then you are not a true Christian. You need deliverance.
Unahitaji
Then you have this spirit of unforgiveness in you.
Uko na hii roho ya kutosamehe ndani mwako.
This is very serious.
Hii ni mbaya sana.
Because Christians, we need to rejoice when others are succeeding.
Maana Wakristo lazima tufurahie wengine
Who told you that we need to succeed all of us in one day?
Nani alikwambia tunafurahia,
You know, in accordance to God's plan, each one of us has his or her day of succeeding.
kwa mipangilio ya Mungu, Kila mmoja wetu ana wakati wake wa
So when you see her succeeding today, it means your success is coming tomorrow.
Ukiniona nimefaulu, Inamaanisha kwamba yako inakuja
kesho. So we need to rejoice together because of her success today.
Tufurahie pamoja kwa sababu ya kufaulu.
And tomorrow we will be celebrating your success too.
Kesho tutafurahia yako.
But there are some Christians, if they see somebody succeeding,
Lakini kuna Wakristo wengine wanapoona mtu amefaulu, Wanakuwa na wivu.
they become jealous. They are not happy.
Hawafurahii.
Na hata wengine wanaenda kwa waganga kuanza kutafuta dawa ya kuroga hawa watu, na ni Wakristo wameokoka. Jipigie makofi. Hampigi. Now, there is something that is very serious in the Bible.
Kuna kitu ambacho ni hatari kwenye Biblia.
Very serious.
Kitu ambacho ni kinamaanisha.
Usiache ile kitabu nimekupatia Luke 15, lakini nataka unisomee Luke 10:27. Alafu tunarudi pale kwa hiyo 15. What does the Bible say in the book of Luke number 10 verse 27?
Luka 10:20. Mpende Bwana Mungu wako.
If you want to succeed, upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote,
kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako na kwa akili zako na jirani yako kama nafsi yako.
Na umpende jirani yako kama nafsi yako. As you love yourself. As you love yourself.
Vile unavyojipenda.
Now you ought to love your friend,
Penda rafiki yako,
your neighbor, your brother, your sister, in the same way.
jirani yako, ndugu yako, dada yako, Kwa njia hiyo hiyo.
Unaona hiyo? Now that is true Christianity.
Huo ndio Ukristo kamili.
In the same way.
Kwa njia hiyo.
You value him.
Unamdhamini.
Value her.
Mdhamini.
Pray good for him.
Muombee mazuri.
At all times.
Kwa wakati wote.
Encourage him.
Mtie moyo.
When he or she is down,
Kama yeye yuko chini,
try to lift this person up.
Jaribu kumwinua.
By encouraging him or her.
Kwa kumpa mashauri.
That is the true calling.
Hiyo ndio wito kamili.
That is the true calling.
Huo ndio wito kamili.
That is the true calling.
Wito kamili.
Unforgiving heart
Roho ya kutosamehe
is angry when the offender is blessed.
Inakuwa na hasira ama machungu yule ambaye amekukosea anapobarikiwa.
Number one, we have said, unforgiving spirit is never happy.
Ya kwanza tumesema, Roho ya kutosamehe haina furaha.
Number two, this spirit is angry.
Ya pili, Roho hii ina hasira.
And especially when the offender is being blessed.
Hasa yule ambaye amekukosea amebarikiwa.
Many of us do pray that our enemies may fail.
Wengine wetu huomba kwamba maadui zao wakaweze kuangamia.
I remember in those days when we were still foolish in Christianity.
Anakumbuka wakati ule ambapo walikuwa pumbavu bado katika Ukristo.
We could even stand in prayers and curse people to die.
Wangesimama mbele kwenye maombi wakilaani watu wafe.
So if anybody offends you, you go in prayers for this person to die.
Mtu anapokukosea unaenda kwenye maombi kwamba akakufe.
And you are Christian.
Na wewe ni Mkristo.
So you want this person to die to go where? Are we together? And supposing you have also offended somebody and somebody is also praying for you to die.
Na kama umemkosea mtu na huyo mtu mwingine anakuombea ufe.
So you are praying for this to die.
Unaombea huyu akufe.
And somebody else is also praying for you to die.
Na kuna mtu mahali anakuombea ukufe.
So who is fooling who?
Nani anampumbaza mwingine?
Or you think you are an angel?
Ama unadhania kuwa wewe ni malaika?
You know, many people offend others.
Unajua wengine wanakosea wengine.
And they assume things are right.
Na wanadhania kwamba mambo iko sawa.
The spirit of assuming things is not about Christianity.
Roho ya kudhania kwamba
vitu ziko sawa. That one is from the devil.
Hiyo ni kutoka kwa Wachana nayo.
shetani. Do away with it. When things are wrong, let them be wrong and handle them as wrong things.
Vitu vikikuwa vibaya, shughulika navyo na ukaweze kuvirekebisha.
Are we together? Don't assume things. The spirit of assuming things has destroyed so many things.
Roho ya kuacha vitu tu.
Kuassume tu. Kuassume ni nini kwa Kiswahili?
Kulenga.
Kulenga. Kupuuza. Yes. Unalenga tu, unapuuza tu. Hii, hakuna shida, hiyo ni kawaida hiyo. Itaharibu mambo mingi sana. Are we together? So this spirit is angry when the offender is pleasant. Verse 28, Luke 15:28.
Luka 15:28. Akakasirika.
The older brother became angry and refused to go in.
Ndugu mkubwa alikasirika na akakataa kuingia kwenye sherehe.
Basi babaye alitoka nje akamsihi.
So his father went to plead with him. Unaona? The young man was angry and he was offended. Lakini nikuulize swali hapo, kama unafuata hii story vizuri, makosa ya huyu kijana na baba yake iko wapi? Ile ilikuwa inamkasirisha ni nini? Unajua kuna watu wanakasirikanga na vitu ambavyo haiwahusu. Mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Wewe unakasirika tu na vitu ambavyo havikuhusu. Mnajua huyu kijana huyu akitoka, alitoka na mali yake. Si yake aliacha. Si alitoka na yake peke yake. Sasa ilikuwa inamkwaza na nini?
Hiyo kondoo haikuwa yake. Hiyo kondoo
Hakuna.
Yeye alikaa hapo kufanya hiyo kazi yote na baba yake ile ilibaki. Na huyu alienda kubonda hiyo yake yote. Alafu anakuja mikono mitupu.
Alafu ndugu yake na haujaambiwa kwamba ndugu yako amerudi.
Tena ile huyo alikuwa amesaidia baba yake imekuwa ndio wanachukua ile mnono na yeye ndiye amechunga mpaka ikafika.
Sasa hiyo ndio maisha ya
Na yeye hiyo maisha yote.
Kwa watoto kiume. Lakini siku hizi wanapea mpaka watoto kike, si ni kweli? Hamjaona hiyo? Hamjaona hiyo?
Sheria.
Mambo imebadilika, si kama vile ilivyokuwa wakati ile. Sasa kulingana na maandiko vile hii kifungu inasema, ile share ambayo ilikuwa ya huyu kijana na ambayo ilikuwa imeonekana kabisa ndio ile ilipeanwa. Na kwa sababu hiyo kuna ile share ambayo ilikuwa imebakia kwa huyu ndugu mwingine pia ipo. Unanipata vizuri? Lakini huyu ndugu alikuwa kipofu ya kuelewa ya kwamba hii imebaki ni share. Manake hii tunazungumza imejibiwa pale. Kwa nini? Manake babake alipoenda akamuuliza kule ndani, akakuta analia, anaomboleza, "Huyu papa ni mbaya kabisa. Yaani huyu mtoto anarudi, kondoo nimechunga tena napatia na mimi hata hajanipea kuku." Akampata analalamika analia. Babake anamuuliza, "What's wrong with you?" Sema, "Daddy, you are unfair, you are unfair. Wewe unajua vizuri huyu alikula akakula, tena amerudi yaka kondoo nimechunga, nimechunga." Namwambia, "And what's wrong with that? Si mimi nina haki ya kufanya vile nataka. What's wrong with it? Mimi nimekaa na wewe hapa siku hizo zote." Another nini, sign ya mtu ambaye ako na roho ya unforgiving ni mtu wa kulialia na kuomboleza kwa vitu hakuna. Hiyo imekuja hata sijaandika hapo. Umenipata kweli? Mtu analialia na kuomboleza kwa vitu na hata vitu ambaye haelewi. So babake alimuuliza tu swali moja ambayo iliondoa hiyo ujinga. Akamwambia, "Mwanangu, kama unalialia na haka kambuzi tu kadogo, kandama tu haka, In fact, ni ndama. Mnajua ndama? Ndama ni kitu gani?
Mtoto wa ng'ombe. Katoto ka ng'ombe.
Sasa hata si ng'ombe, ni katoto ya ng'ombe. Josephine anasema walikuwa wamenona. Sasa ile unono ndio ilikuwa imeleta hizo shida zote. Amelisha kabisa, akiona kamefura atafurahi kabisa, sasa atakuwa kangu. Unaona sasa? Babake akamuuliza swali moja tu. Okay, mwanangu, uko na right ya kujitetea na uko na right ya kulia na hata uko na right ya kulalamika jinsi unavyofanya. Lakini kwa hii muda yote nimekaa hapa na wewe, wakati huyu aliomba akaenda, ni siku gani wewe umekuja kwangu pia ukaniomba ukasema, "Daddy, nipatie," nikakunyima? Hata hii ndama ambayo tumeichinja leo hii, si ilikuwa hapa jana? Ulikuja ukaniomba ukasema, "Daddy, nipatie hii ndama nichinje, nataka kula." Ngisike busa ndesa nano khunungo, nini,
Musibero.
Musibero, eh? Sike busa ndichengekho sa pole pole, pole pole, mpaka ewe. Mala nakhwima. Sema hiyo kwa Kiswahili.
Hiyo imepita.
Huyu kijana hakuenda kuitisha baba yake ng'ombe, pia yeye achinje, aikaushe, aweke mahali akuwe anakula kidogo kidogo mpaka iishe.
Mumesikia hiyo? Because babake akamuuliza, "Ni siku gani ulikuja ukaniomba nikupatie huyu ndama ambaye amenona vile unasema? We mwenyewe uchinje, ukate sehemu ya nyama unataka, uweke pale kwa moto izidi kukauka, ukulenge tu polepole na marafiki yako mpaka itaka. Ni siku gani ulikuja na nikakunyima?" Kijana akaona mimi sikuenda kuuliza. Kumbe I'm the foolish person ever in the world. So that is why some of us, we are serving out of ignorance, not knowing even our rights in this kingdom. Rudia hiyo kwa Kiswahili. That one is very powerful.
Na ndio maana wengi wetu tunafanya vitu kwa kutojua.
That is why we are just coming to church anytime we want.
Tunakuja kanisani tu vile tunataka.
Because we don't know even our rights.
Hatujui haki yetu.
And even we don't know what we are doing.
Hatujui kile tunachokifanya.
And even the God we are serving, we don't know him.
Na hata yule Mungu ambaye tunamtumikia hatumjui.
So we just do things the way we want.
Tunafanya vitu vile tunataka.
And give excuses the way we want.
Na kupeana visababu vile tunataka.
And we think the excuses we are giving, they mean anything before God.
Na tunadhania kwamba vile visababu tunavyopeana havina maanisha mbele ya Mungu.
They don't. In fact, those are the things that are destroying our lives.
Kwamba hizo, kwanza hizo ndio zinaharibu hata maisha yetu.
And attracting demons in our lives.
Na hata zinavutia mapepo kwenye maisha yetu.
Haya. Wewe endelea na excuses zako. Yes. You have a question. I will answer that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, nauliza. So, unataka kusema huyu prodigal son mwenye aliomba mali akaenda, alikuwa right kinjia gani?
Anauliza, "Pastor, do you want to say that this younger man ambaye alichukua hiyo mali akaenda, alikuwa right kwa njia gani?" Nani anaweza jibu hiyo swali?
Ambalo alikuwa nalo la makosa ambayo alikuwa nayo ni kuitumia vibaya. Na pia haikukuwa tu ni makosa kwamba ameitumia vibaya. Hiyo kupewa mali ilimfungua akili, kwa sababu hata wakati alipewa na akaenda, haikumsaidia. Na mwishowe aliona kwamba it is useless. Are you getting that? So katika nafasi nyingine, huyu kijana alifunguka akili, kwa sababu kama hangepewa hiyo mali, bado hangefunguka akili. So kuna yale mambo kama Wakristo wakati mwingine tunaweza kuwa tunayaomba haraka ama tunayahitaji haraka, lakini ukweli ni kwamba hiyo nafasi ama hiyo opportunity tukiipatia, kama wakati hauko umefika bado, bado tu utarudi mahali penye unafaa ukue. So, na ndio unaona yeye bado alikuwa angali ana wakati wa kukaa kwa mikono ya baba yake, na alikuwa angali na wakati wa kurudi mahali penye baba yake iko. So, hata kama alienda akaharibu, aliona, "Oh, Sasa kumbe hata sasa ni afadhali tu nirudi penye baba yangu. Lakini finally hangejua kitu kama hiyo. Ni hivyo tu. So na Brayo, venye mama ameuliza kuhusiana na mtoto kupewa. Biblia inatuambia nini? Ombeni nanyi mtapewa. Na usipoomba?
Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana, nitakuja kwa hilo swali, lakini ngoja tusawasishe sasa haya ambao yameulizwa na kujibiwa. Na nyinyi wale mmejibu, asanteni sana. Nashukuru kwa sababu ninaona kuna network iko mzuri pale. Na elewa hivi ya kwamba kijana huyu, Biblia inasema alienda akamwambia baba yake, "Nipatie mali inayoniangukia." Umeona hiyo? Hakuenda tu kuomba yoyote. Sasa ukiangalia kwa ndani vizuri, utagundua pengine kama ni shamba kulikuwa kushawekwa vigingi, mipaka. Sasa hii ni ya Benjamin, hii ni ya fulani, na hii ni ya fulani. Sasa huyu akienda, alienda akiwa na knowledge ya kwamba this one belongs to me. He never asked what that was not belonging to him. Hiyo uelewe. The problem, we are asking things that don't belong to us. That is another problem. Are we together? But the younger man went and asked exactly what belonged to him. Akawa mpotefu wa kuharibu, manake jinsi ya kuitumia azalishe nyingine ilimshinda. Na hiyo iko na lesson kwetu sisi ya kwamba hata wewe unaweza kuwa umepewa, na hata sisi zote, hakuna mtu ambaye hajapewa na Mungu mali. Mali ya kwanza ambayo Mungu amekupatia ni uhai na uzima. Na hii miaka yote umefanyia nini? Umemtumikia? Si umeharibu kwa shughuli zako na matatizo yako. Ndio juzi tu sasa umerudi kwa wokovu. Si unaona sasa? So wote tulikuwa tu prodigal sons because tumepewa mpaka uhai na mali. Tumetumia neema ya Mungu, afya ya kipekee ile ambayo Mungu ametupatia kufanya mambo maovu. Unaona sasa? Until tuliporudi tukamwambia Bwana, tumekosea. Hata we don't nini, hatufai kama vile mwana mpotevu alikuja sasa. Unanipata vizuri? But now the younger son akiwa pale, he never understood. Unajua kuna akili nyingine haikuwa imeingia ndani mwake kuelewa ya kwamba hii yote ni mali yetu. Unaona? Na ndio maana Wagalatia anasema nini? Mrithi angalipo mchanga hana tofauti na mtumwa. Sasa anakaa kwa mali ambapo anajua, kama mtumwa tu, yani mtumwa, mtumwa.
Yani, Pastor, it is like venye umesema kwamba ni kama sasa, yani masaa ya ibada. Yani as in venye unasema hivyo.
Yes.
Juu sasa huyu wako kwa mali. But how to handle it na yani na kuitumia, hana ile nini? Opportunities ziko. Lakini huyu alikuwa hajapata ile nafasi ya kutumia ile opportunity.
Yes. Now, wacha nitumie hii mfano mzuri. Unaona our sister here, Josephine, sitasahau jina, napendanga kujua members wangu wote. So unaona Josephine ako na mtoto. Mtoto anaitwa nani? Hudson. Mtoto anaitwa Hudson. Sasa wacha nitumie Cynthia. Cynthia, Bwana asifiwe sana. Sasa Cynthia ni house manager wa Josephine. Hiyo ndio jina mzuri, hatutaki kuita jina ingine mbaya. So wewe ni house manager, sijasema hivyo, lakini ninatumia mfano. Useme, "Pastor, mbona unaniaibisha?" So yeye ni house manager wako. Sasa unajua house managers, ladies pia wanakuwa managers. Oh, yes. House managers, hawa watoto wanawafahamu sana. Because many times huyu ameenda job, muda mwingi huyu anakaa na huyu. Na wanaitanga jina mzuri sana, auntie. Unaona? Sasa akitaka kunywa maziwa, "Auntie, naweza kunywa maziwa kidogo?" Auntie anaenda anasema, na hata wakati anatembea kidogo, anaweza mwambia, "Hata enda chukue pale akunywe," si ndio? "Auntie, naweza kula ugali kidogo?" "Iko kwa kabati, enda, enda chukua." Na unajua anaendelea kukua, anaendelea kukua, anaendelea kukua, mpaka iko siku amefika mkubwa kama huyu sasa, si ndio? Na akishakuwa mkubwa kama huyu na ashaelewa hapa ni kwetu, kumbe huyu ni auntie tu anatusaidia kazi na anasikia njaa ya kula, ataenda muulize auntie, "Nataka kwenda kula ugali?" Si ataenda na anachukua ugali na anaanza kula.
Sababu anajua hii ni yetu. In fact, hata auntie ndiye anafaa kuuliza mimi permission ya kula. Are you understanding what I'm saying? Are you understanding what I'm saying? Sasa mtu akishakuwa mzima ana in this kingdom, then unaanza kukaa kama mtu mwenyeji, kama mtu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. But if you don't understand, utakaa tu kama mtu ambaye ni mtumwa. Kwa hiyo ofisi unakaa tu kama mtumwa. Hata kwa nyumba, ndio unaonanga hata kwa familia. Mama yuko pale, lakini akikaa kwa ile nyumba amekaa namna hii. Ako tu na wasiwasi. Unaona kiti anawacha. Anakaa na moja. Ako tu on your mark. Haya, mzee pia akikaa kwa ile nyumba yake, yeye pia amekaa. Yaani kukaa kabisa, this is my house imewashinda. People doubt themselves without any reason. Are we together? I challenge you to understand this. And when you understand this and stand in the gap and do the right thing, hizi baraka zitakuangukia. So the reason why we are missing it ni kwa sababu we don't understand ya kwamba sisi ni owners na sisi ni wenyeji wa hii. Sasa ukielewa hiyo, hata kumtumikia Mungu yako itabadilika. Bwana asifiwe sana. Na hata hiyo kukaa kwa nyumba yako, utakaa sasa kama bibi ukijua kwamba mimi ndio mke wa hii nyumba. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe unakaa unaogopa. You don't understand. Unakaa tu kama mtu ambaye amewekelewa tu pale, anything can just happen. Yaani uko tu on your mark, leo wataniambia niende ama namna gani? Uko tu, yaani wewe mwenyewe unajishuku. So ukiishi namna hivyo, you give room to the devil to destroy even your family. Are you understanding? So you need to understand these things. So this younger son understood this.
Huyu kijana mdogo alielewa.
But we are not just saying that you now just give it like that.
Hatujasema kwamba ufanye tu hivyo.
Because at the beginning I also told you something.
Maana alipoanza aliwaambia kitu.
Even the father was not very ready to give out this blessing to this young man.
Babake hakuwa tayari kumpatia baraka huyu kijana.
When you read that Bible carefully.
Ukisoma hicho kitabu vizuri.
But because he insisted.
Sababu alisisitiza.
He insisted that this one belongs to me, you have to give it to me.
Alisisitiza kwamba hii ni yangu, unipe.
That is the only reason as to why.
Hiyo ndiyo sababu ilifanya akapewa.
Akapewa. Or otherwise, no.
Na bure hangepewa.
So sometimes when I answer your question, our sister Josephine,
Na napojibu swali lako,
when this person is not grown up well,
mtu huyu kama hajakuwa vizuri,
sometimes don't give out things that will destroy these very people.
Wakati mwingine usipatie hao watu vitu vya kuwaharibu.
You can give out with a good heart.
Unaweza peana na roho mzuri.
But at the end of the day, this one will destroy this very person.
Na wakati unapoisha, unapata vitu hivi vimemharibu mtu huyu.
Then now that blessings misses.
Sasa unapata hizo baraka hazina umanufaa.
It misses the exact thing that it was meant to do.
Inakosa umaana wa kile kitu ambacho kingekuwa kifanyike.
So what are we saying?
Tunasema nini?
What are we saying now?
Tunasema nini saizi?
We need to be very careful even as we give these presents to our children.
Lazima tuwe makini tunapowapatia watoto wetu hizi vitu.
And because of time,
Kwa sababu ya muda,
allow me add just one.
Mruhusu akaongeze moja.
Then we will see. Unforgiving heart boasts on self-sacrifice.
Roho ya kutosamehe hujivuna
on self-sacrifice. Kwa matendo yake mwenyewe, ile ambayo amejitolea kufanya. So anajivunia ile vitu amefanya. And that is why this young man was boasting about the